Aden Rage, tunakusikiliza nawe maoni yako. Tumewasikia kina Oscar Maestro na Jeff Lea. Wewe umepokeaje hili?
Mimi nimesikitika sababu ni muumini wa maendeleo ya mpira wa Tanzania, na maendeleo ya mpira wa Tanzania mengi yatapatikana kutoka kwenye Premier League, na Premier League iwe na mvuto inahitaji kupata wadhamini au sponsorship wengi kadri inavyowezekana. Lakini hii habari ambayo imetokea jana, GSM kujivua, mimi haikunifurahisha hata kidogo. Inasemekana kwamba kuna makubaliano ambayo walikubaliana na TFF kwenye mkataba na bodi ya ligi, mwekezaji hakukubali. Na kwenye mkataba wote ule wa kisheria, kama upande mmoja unashindwa kuheshimu, basi lazima mtu atavunja mkataba. Isipokuwa ushauri wangu bado ni mapema, na wasihi TFF, bodi ya ligi wakae na GSM watoe tofauti zao, waone walipokwama ni wapi. Kama kuna mahali kuna matatizo basi warekebishe, ili vilabu vya Tanzania viendelee kufaidika na udhamini huu wa GSM, na pengine itafanya iwe ndio chachu na wadhamini wengine wajitokeze kusaidia kuleta maendeleo katika soka la Tanzania.
Lakini wao wanaona GSM kwamba vipengele kadha vitekelezeki na TFF pamoja na bodi wako kimya. Timu zinaambiwa zivae logo, timu nyingine inakwambia haivai. TFF wala bodi ya ligi hakuna hatua yoyote Rage ambayo imechukua.
Ngoja Kitenge tu wa kweli, mkataba huu unaonekana ulikuwa na hitilafu tangu mwanzo. Habari ambazo mimi na hakika ni za kweli, mkataba ulianza kutumika kabla hujasainiwa. That is wrong. Jana tumemsikia mwenyekiti wa bodi akilalamika kwamba sasa imepita miezi mitatu vilabu havijalipwa pesa. That is wrong. Kwa hiyo ni lazima ukubali kwamba kuna makosa yamefanyika kwa pande zote zinazo. Kwa hiyo ukishagundua mwenzio kakosea na wewe umekosea, suluhisho sio kukomoana. Suluhisho ni kukaa kwenye meza na kuangalia hitilafu zenu ziko wapi, mrekebishe. Hii ya kuvaa logo sio tatizo kubwa. Tatizo liko tu, je, utaratibu umefuatwa? Na kama umefuatwa, je, sheria zote zimetekelezwa? Basi sidhani kama kuna tatizo.
Ndio.
Sasa lazima niseme ule ukweli kabisa leo, maendeleo ya mpira ya nchi yetu haya yanadumazwa na vilabu viwili vya Simba na Yanga. Kama havitajirekebisha, itatuchukua muda mrefu sana kujirudia kwenye mpira.
Havitajirekebisha katika eneo lipi?
Every decision inayofanywa na vyombo hivi vya michezo vina base kwenye hali ya Uyanga na Usimba.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata TFF walitepeta kwa Simba, ndio maana hawakujishughulisha na huu mkataba wa GSM kuambia Simba wavae logo, walitepeta TFF.
Hapana, ninachosema ni kwamba hali ya jinsi mpira unavyoendeshwa unaangaliwa kwamba hivi vilabu viwili ambavyo viko pale na viko vilabu 15, hivi vingine haviangaliwi katika huu mkataba, vinaangaliwa hivi vilabu viwili interest yake ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo iko haja sasa hivi serikali na wananchi kuangalia, badala ya kuleta maendeleo tunakaa tunasikia malumbano yasiyokuwa na kichwa wala mguu kati ya hivi vilabu viwili katika mkataba mzima huu unaoendelea.